Kwa mtu ambaye afahamu, unaweza kumwambia ni msanii gani na msanii gani na msanii gani ambaye ushawahi kufanya naye kazi.
Ambao kuna sababu kuna ambao nimefanya nao kazi kama kuwapigia mziki, na kuna ambao nimekuwa nao nimeperform nao concert moja, stage moja, na kuna ambao nimekutana nao tu katika mazingira kama hapo tumetoka kumzungumzia jamaa. So
Mimi nataka ambao umeperform nao.
nimeperform nao yani maisha kuwapigia mziki, sio? Ayra Starr nimempigia mziki, kuna Rema, kuna Skurs, kuna wako wengi na majina yananitoka, wako wengi sana. Nimefanya kazi na watu, kuna wengine ambao nimefanya kazi kama kina Maphorisa, kina Musa Keys ambao nimeweza kufanya nao kazi kabisa, mpaka wengine nisharekodi nao nyimbo. Ya wapo wasanii wengi wengi wengi, especially wa Nigeria ndo wengi zaidi ambao nimeweza kufanya nao kazi, lakini baadhi ya wachache kama watu wengi wanawafahamu ni labda wanao trend kwa sasa hivi kama Ayra Starr sasa hivi anafanya poa sana, shafanya naye kazi, shampigia kama DJ, shampigia Rema, watu wengi Rema wanamjua. Ya naweza nikataja tu hao kwanza, ni list ya watu ni wengi sana na siwezi kuwataja wote kwa pamoja.
Unajifunza kitu gani kwa hao watu ambao ni wageni ambao wakija Tanzania unakutana nao? Kitu gani ambacho unajifunza na katika wasanii wetu wa Bongo ukioni hicho kitu?
Wako very serious na kazi zao, wana focus na kazi zao, hawako pale kufanya kazi kwa sababu ya kushow off wasanii wenzao. Hawafanyi mziki kushindana na wasanii wenzao, wanafanya mziki kufurahisha mashabiki zao na kuweza kudeliver kitu ambacho wanatakiwa wao kufanya. Wanaelewa nini wanatakiwa kufanya. So ndio kitu ambacho kwao mimi nimekuwa nikijifunza zaidi. Wako very very serious. Msanii kama Fireboy mimi nimefanya naye kazi ya kumpigia mziki. Nilifanya naye sound check. Kwanza no, rehearsal kwa masaa 12. Unaweza kuamini hicho kitu? Tumeanza sound check saa 6 mchana, tumemaliza saa 6 usiku. No, rehearsal tu. Saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Hiyo ni rehearsal.
Jinsi gani mtu yupo serious kiasi?
Pointi kamoja kakikosea ule mpiga bendi akapiga kangoma sivyo, nakwambia turudie. Unaweza kuona jinsi gani yuko serious. Ametua Tanzania, show yake ilikuwa ni Jumamosi, lakini yeye kashuka Tanzania Alhamisi usiku. No, Jumatano usiku. Kafanya rehearsal Alhamisi, kafanya rehearsal Ijumaa, na bado siku ya Jumamosi kafanya sound check kwa masaa karibu 6. Unaweza kuona msanii jinsi gani alivyokuwa serious na kazi yake. Ako very very serious kiasi kwamba hata yeye mwenyewe anakumotivate kwamba hawa jamaa mbona kama wananipush mimi mwenyewe ninachokifanya kama siko serious. Ye wenzetu wako tusione tu wanafanikiwa. Kila kinachong'aa kina sababu zake za kung'aa. Kuna nguvu ambao wameiweka mpaka kuwa pale, kiasi kwamba tukikuja hapa nyumbani wasanii wetu wanajitahidi, wanafanya vizuri. Wako wengi kina Harmonize wanafanya kazi poa sana sana sana, wanajitahidi sana. Kina Marioo wanafanya kazi nzuri sana, wanajitahidi sana yeah, lakini tunazidiana pia na mazingira na vitendea kazi vya wenzetu na vya kwetu kidogo. Si tuko nyuma kidogo ya teknolojia. Ni kama hili swala ambalo lina trend mtandaoni kwamba yo huyu muongo bana, yani Mtanzania mwenzio yeye hata hajafanya research, badala angeona Burna Boy kaenda kafanya pale, basi angeshangilia mno na kuona Burna Boy katuwakilisha. Kwa upungufu wetu wa uelewa kidogo, mimi nasemaga kiasi kwamba mtu tu ameshindwa kuelewa kwamba teknolojia imebadilika, ma DJ sasa hivi wanapiga mziki bila kutumia yayo mambo tunaowaza sisi ya umeme wala nini. Mashine zinafanya kazi bila umeme, laptop yako tu ikichaji kila kitu kinapiga mziki. So unaweza ukaona teknolojia sisi ilivyotuacha. Wenzetu kidogo teknolojia iko mbele, wana vifaa vizuri vya kazi ambavyo vinawafanya hata wao wenyewe wasijisahau katika kazi zao. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa wasanii wa Bongo ukiwa unawapigia muziki?
Kitu gani ambacho sikipendi? No, napenda kila kitu anachokifanya. Kila msanii ana uwezo wake. Yaani ukishamjaji mtu tu ni kama unamkosea. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemuumba kila mwanadamu na mapungufu yake. Kwa mapungufu ya mtu mimi wasiyatumii kama kumkosoa, kwa sababu mimi pia na mapungufu yangu. Na watu wakisema wanikosoe katika kazi yangu, tutabaki kwa kukosoana. Na hichi kitu wa Tanzania inabidi tubadilike sana. Kwa sababu gani? Sisi tumekuwa ni watu wa kukosoa tu, sio watu wa kusupport yale mazuri. Mtu akifanya mazuri mtaenda kupiga comment za fire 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 fire. Hiyo ya nini?
Ikitokea matuzo makubwa, wasanii wetu wakiingia, hamjui hata maana ya kuvoti ni nini. Akikosa tuzo mnaenda kutukana watu. Elimu jamani, tubadilike. So tusiishi kwa kukosoa. Ukiona mwenzio anakosea, kaa naye chini, mwelekeze, mshauri, mwambie kwamba hatuendi hivyo, tunapita hivi. Even me, wasanii wangu nilotokea kufanya nao kazi Tanzania, kuna vitu nikionaga viko sawa, kwa sababu that way kuna sound checking, kiasi kwamba ukiona kuna kitu ambacho yeye unaona hakitakuwa kizuri, namwambia tu bro, naomba mimi nafikiria kama pale tungefanya hivi kuliko kuwafanyia hivi mashabiki, fanya hichi. So ndo inatakiwa hivyo. So mimi napenda sana wasanii wetu wa Tanzania kwa sababu bila wao hata sisi ma DJ pia kazi yetu itakuwa ngumu sana. Tunawahitaji na wategemea, wanafanya poa sana na tuendelee kuwasupport. Tumechelewa, teknolojia iko nyuma. Tanzania hamna kiwanda cha mic, Tanzania hamna kiwanda cha betri, Tanzania hamna kiwanda cha mic, cha kila kitu, cha speaker, cha kila kitu. Sisi tuna mafundi na mafundi wenyewe hawajasoma. Fundi tu ameangalia kitu kajua, kajiongeza. Siku umenisoma. Kwa hiyo tupende wasanii wetu, tuwashauri wanapokosea, tusiwakosoe. Mimi nadhani wanafanya kila kitu kipo poa kabisa.
True story. Harmonize ni mshikaji wako sana.
Wa karibu sana, is my brother, is more than my brother, is my friend. Yeah.
Ya baada ya kuiona ile clip alikwambia neno gani?
No, alifurahi tu, tena hata kunijibu alicheka. Unajua mimi na Harmonize huwa tunaongea, tunacheka. Nikiona kitu kizuri namwambia bro, umeona hichi? Bro, ngoma yako anafanya poa sana. Nampenda Harmonize. Energy yake napenda the way alivyokuwa mtu wa kuforce, yani like ni mtu mzuri poa, yani mtu poa. Watu wengi sisi wa Tanzania tumekuwa na tabia ya kumjaji mtu kutokana na mitandao. Mnabidi muelewe hii ni biashara. Hii ni biashara. Kila mtu ana strategy yake ya biashara ambayo amejiwekea mwenyewe. Na ndio maana kuna mwingine dukani kwa Mangi unakuta Mangi ni mkali, ni mkorofi, lakini watu wapo tu. Yaani unaweza kanunua kitu akakugombeza na kesho karudi. Hii ni biashara. Kila mtu ana target yake aliyojiwekea, kila mtu ana promotion yake aliyojipangia. So watu wanajajigi tu watu from nowhere. Mimi mwenyewe nilikuwa namjudge Harmonize tofauti before sijakutana naye, lakini nilipokutana na Harmonize, kila ninapokutana na Harmonize ananifanya kwamba bro, mimi na hustle, lakini yule jamaa ana hustle bro. Trust me. Nakwambia mimi nimekaa na Harmonize studio siku moja, kanirekodia nyimbo tatu, nimekaa hapa nikasema oh, ina maana huyu jamaa hizi nyimbo tatu hata kama anaenda kupata milioni 10, ina maana amepiga milioni 30 na mimi nimekaa humu ndani. Niliondoka ile siku sikulala siku mbili. So napenda Harmonize, napenda sana Harmonize. Napenda wasanii wote, napenda Ommy Dimpoz, rafiki yangu sana. Ommy Dimpoz alinifanyia kitu ambacho sikuwahi kutegemea katika maisha yangu. Alikuja kumwimbia mama yangu siku ya birthday yangu, nyimbo ile nani kama mama pale Element, mbele ya umati wa watu. Sikumpa hata mia. Napenda sana Ommy Dimpoz, napenda Mario, ni msanii ambaye amenitendea wema sana. Ni msanii mkubwa wa kwanza Tanzania kuingia studio Boost na mimi kurekodi nyimbo yangu mimi kama DJ, na kuniambia nataka uwe kama wale kina DJ Khaled, nataka uwe kama wale kina DJ Maphorisa. Unaweza ukaona ni mtu aina gani kwako, ni mtu mzuri sana. So wote hawa wasanii mimi ni watu wangu, nawapenda sana na niko hapa kupush kazi zao, siko hapa kumchukia msanii. Napenda Diamond, napenda Rayvanny and pia also Mbosso. He's a cool dude, nampenda sana Mbosso. Love Mbosso, napenda mziki wake sana. Yaani haiwezi pita siku sijasikiza Mbosso mziki wake. Napenda Mbosso sana. Napenda Slay, also Abby Chams. Chams, napenda sound yake as a new generation, new kid ambaye anakuja na something different. Watu wengi wanaweza wasimuelewe, lakini kama unajua mziki utaelewa nini anakitafuta. Nandy, oh, wako wengi.
Wengi sana, tumalize.
Wako wengi sana, yeah.
Ni kitu gani ambacho mtu akikufanyia Jozi lazima utamind tu?
Mimi ni binadamu na mapungufu, na kila mwanadamu ana mapungufu. Siwezi kujaji mapungufu ya mtu na kummind. But sipendi, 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 sipendi kitu kimoja. Watanzania wanabidi wafike time wa stop kuwashindanisha wasanii wao. Mimi ni mtu wa entertainment, obviously nitaongelea yale mabaya kwenye entertainment, mambo yangu personal siwezi kuyaweka hapa kwa sababu sio sehemu sahihi ya mimi kuweka vitu vyangu personal. Chuki zangu binafsi za kimwanadamu zisisababishe niziweke katika kazi yangu. No, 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 siko hivyo. Nitazungumzia upande wa entertainment. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nawapenda sana, napenda support yenu na asanteni sana. Ila nyinyi wa Tanzania wenzetu, Wana mashabiki zetu mnaongoza kwa kuua mziki wa Tanzania.
Kwa nini?
Yeah, namba moja. Msanii leo hii akichipukia msanii mpya, mnataka kumshindanisha na msanii huyu, mnataka Diamond agombane na huyu, mnataka Harmonize agombane na huyu, mnataka Alikiba agombane na huyu, mnataka Zuchu agombane na huyu, mnataka Nandy agombane na huyu. Badala sisi tuungane kwa pamoja. Nchi haiwezi kuwa na mfalme mmoja, lazima wafalme wawepo wengi. Competition ni nzuri, labda wao wa compete wao na mambo yao, tusiwaingilie. Sisi ndo tunasababisha mziki wetu hauendi mbele, badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Leo hii kama DJ Joozey, kuna mtu anaweza akawa ni mara yake ya kwanza kuniona kwenye interview, hajawahi hata kuniona, hajawahi kunisikia. Huyo huyo anaenda kutayari, badala hata afanye research ya kutaka kujua mimi ni nani, na asimame kama Mtanzania mwenzangu kusupport jambo langu ambalo nimelifanya la kipekee hapa duniani, halijawahi kutokea jambo zuri ambalo limewashangaza watu. Imagine wanatafuta watu wa India wananisifia na kunipa nafasi na kunialika, bro please come to India, unanielewa?
Kweli.
Umeona ni kitu gani ambacho wao kimekuwa special kwao, lakini sisi tunakuwa mstari wa mbele wa kuanza kutushindanisha. Kama ile swali unaniuliza, mtu anataka kunishindanisha sijui na Ali B, sijui whatever. Kila mtu ana ndoto zake. So tuungane kwa pamoja kusupport wasanii wetu, tuache kuwagombanisha na kuwashindanisha. Kila mmoja ana ndoto zake, kila mmoja na malengo yake. Hiyo energy tunayotumia kuwashindanisha, mimi ningependa hiyo nguvu tuitumie sisi kuwasapoti na sio kuwakosoa. Kila mwanadamu hayuko sawa. Wenzetu Nigeria, angalia Nigeria, nenda kwenye page ya Wizkid, huwezi kuta mtu amemtukana Wizkid. Nakupa hiyo kazi, nenda kwenye page ya Burna Boy, huwezi kuta mtu kamtukana Burna Boy. Nenda kwenye page ya DJ Maphorisa, huwezi kuta mtu kamtukana Maphorisa, akamwambia we Maphorisa, sasa hivi kuna DJ Musakizi, South Africa kuna ma DJ kama 1000 na wote wanafanya poa. Umenielewa? Hawa washindanishi, lakini Tanzania wanataka mfalme wawe moja. Hakuna nchi ikawa na mtu mmoja. Huyo mtu mmoja mwenyewe ana uelewa gani jamani wa kuweza kuifanya entertainment akaicontrol peke yake? Obvious tutafeli. Leo hii kuna Afro National, kuna South Africa wengi karibu 30, kuna Nigeria wengi karibu 30. Yaani eti Afrika imebebwa na nchi mbili, Nigeria na South Africa. Ghana wapo wachache tu na Kenya Sauti Sol. Kwa nini Tanzania tupo? Ina maana hatufanyi vizuri nje. Na sisi wa Tanzania tuko wengi kuwashinda hata wa Kenya. Lakini ina maana sisi tungeungana kusupport na kuacha mabifu ya ajabu ajabu ya kushindanisha wasanii wetu, kwa sababu tunapowashindanisha wasanii wetu, leo hii mimi nikiposti kitu nakuta mtu ameni, wewe nini wewe, Alibia amekuchanganya kichwa sasa hivi, umechanganyikiwa wewe, umeenda kupanda juu ya mlima. Unanifanya sasa mimi ni lose focus. Unavyonifanya mimi ni lose focus, nianze kushindana na huyu, nakuwa mtumwa wa huyu, na huyu akijua anashindana naye, na yeye anaanza kushindana na mimi. Tukianza kushindana wote pamoja tu, tuna lose focus. Tukisha lose focus, tunabaki hapa hapa tu Bongo. Mwisho wa siku wasanii wetu mnatuangusha sana. Sasa tufanye nini? So mimi naomba wananchi wabadilike, hii tabia ya kushindanisha wasanii ife, badala ya kuwashindanisha tuwasupport. Ukiona msanii akufurahishi, muunfollow kwenye hiyo Instagram, acha kumsupport. Chagua unaona wewe anakufaa, support. Hivyo huyo mkiungana wengi kama 100, labda watu waache kunisupport mimi 100 wakamsupport DJ Diomi, wanaenda kuongezeka kule. Diomi leo akiwa kwenye tuzo kubwa za matuzo ya Afrika, akishinda hata kwa ameshinda yeye, itakuwa ameshinda Tanzania. Leo atafungua milango kwangu, atanipa, nitakuwa kama amenivutia yeye, na mimi nitaongeza juhudi za kazi. Kesho wa Tanzania atakuwa wengi na muziki wetu wa Kitanzania utafanya vizuri duniani. Yeah.
True story. Kwa upande wa ma DJ, South Africa mziki wao umepenya sana, pia hata Nigeria nao mziki wao umepenya. Bongo imekuwa ngumu. Tukiulizana tukiulizana tunakuja kujua kwamba sisi wenyewe tunajikuta tujisupport kama ulivyokuwa unalizungumzia hilo swala, au sio? Mfano kama South Africa, hamna msanii wa Bongo ambaye ashaye kutoka Bongo akaenda kufanya show South Africa. Kitu gani ambacho kinatufanya tukwame kutoka hapa kwenda kwenye nchi za jirani kufanya show? Amna labda katoka mtu kaenda Nigeria, ila kutoka hapa kwenda South Africa, na South Africa inasemekana kwamba ma DJ ndo maproducer, ma DJ ndo wanaoimba, lakini sisi tumekuwa tunapiga sana ngoma za South Africa, na sana sana kwenu nyinyi ma DJ ndio mmekuwa mna support kupiga hizo nyimbo. Tunategemea nyinyi ndio muwe mfano Wa kuigwa ili sisi tuweze kuzipiga ngoma zetu za ndani. Nyinyi mmejipanga vipi kulizuia hilo janga ambalo linatuathiri?
Mimi peke yangu siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu hii mimi nimekuja kwenye game, nimekuta vitu vyote vilivyopo kwenye game. Ninaishi katika mazingira kwenye game. Najaribu kufanya mambo yangu madogo ambayo kwa uwezo wangu mimi mdogo ambayo yako ndani ya uwezo wangu, kama ila Kilimanjaro. Mimi nimepanda Kilimanjaro, nimepiga mziki wangu wa Tanzania kwa 100%. Yaani sijapiga hata hiyo nyimbo Harmonize mlioiona, nimemsupport bro wangu promotion ya nyimbo yake, lakini kwenye mix yangu sijapiga hata mapiano, sijapiga mziki yote.
Sawa.
Nimepiga mziki tu wa Tanzania ambao siwezi kuuweka wazi kwa sasa, mtauona kwenye mix, na mpaka sasa hivi hamna mtu anajua nimepiga nini kwenye ile mix. Unaona?
Hata siri moja basi.
Siwezi, nataka watu waendelee ku comment vibaya vibaya huko ili mimi nafurahi kwa sababu wananiongezea engagement ya kwenye page zangu. Nafurahi, endeleeni kuwa negative hivyo hivyo, ni vizuri pia. So mimi ninachoweza kusema ni kuwa sababu kubwa ya msanii kufanya vizuri nje ya taifa lake inaanzia nyumbani.
True story.
Umenielewa? Inaanzia nyumbani na inaanzia katika upande huo mmoja, sapoti. Leo hii akitokea msanii, kwa sababu hawa new generation yao wanaokuja sasa hivi, hawa ndio new generation, dunia ndio inavyotaka. Kama kina Rema tunaona wale, kina Ayra Starr, watoto wa juzi. Ayra Starr kwanza mziki, mimi sina, nipo kwenye game jamani, si juzi hapa, umeona?
Ya, ni kweli. True.
Lakini kina Tems jamani, wanaenda kuvunja rekodi ya Afrika, si hapa. Ni hiyo yote inatokana vipi? Support inaanzia nyumbani. Watu wakiungana pamoja kumsupport mtu ambaye amepata nafasi nzuri kwa pamoja na kuweza kutia ile nguvu. Watanzania tuko milioni 60. Watanzania milioni 60, tuseme milioni 30 tunatumia social media, milioni 30 hawatumii. Wale milioni 30 tukiungana kwa pamoja, leo hii Diamond yuko pale ama Harmonize ama Alikiba yuko pale, tukienda kumpigia kula milioni 30 nyingi sana. Ile tuzo tutaichukua.
Sana.
Tukichukua ile tuzo, dunia itaanza kuiangalia mziki wetu huku. Hata wasanii wetu watabadilika, wataacha kuchukua huo mziki huo wa nje kuukopi. Pia kinachoturudisha nyuma ni kukopi mziki wao. Kwa hatuwezi kufanya vizuri tu kwa sababu tunachukua mziki wao, pia wao watabaki kuwa mbele yetu siku zote. Ndio hili ambalo nilikuwa nasema kuwashindanisha wasanii, wana lose focus, wanaanza kushindana wao. Wakishashindana wao, mwisho wa siku wanaacha gepo la huku ambao inachukua na South Africa na Nigeria, wanarudi huku kushindana wao, kugombana wao, kutoa ngoma kali, kutambiana namba. Mimi na namba nyingi kushinda wewe utaniambia nini? Tunashindana sisi kwa sisi, obvious tabaki hapa hapa tu Tanzania. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo matabaka ifike sehemu yaishe. Mwisho time imefika ya sisi kuacha kugombana. Tunakuwa kama watoto wa baba kambo, tunapigana tu, yani sisi kwa sisi. Ndio hii ikitokea Harmonize kapata nafasi ya kugombea tuzo kubwa Afrika, baadhi ya Watanzania wenzie wako laza wakampigia kura Wizkid. Umeelewa? Baadhi ya Watanzania utimu usiokuwa na kichwa wala miguu, sijui nani alitengeneza ya mambo ya utimu, wanaanza kumbomoa, wewe hautashinda, wewe hautashinda. Sasa unategemea mziki utakuwa mkubwa kaka? Tutabaki hapa hapa tu, tubadilike sisi wenyewe. Kama unaona msanii umpendi, hauna haja ya kumbomoa wala kwenda kunini, achana naye. Yaani game ibadilike. Yaani mashabiki ndio shida. Shida ni marafiki, mashabiki. Hata mimi sipendi ma followers ambao wewe kama umenifollow na upendi ninachokifanya, wewe kazi yako ni kuja kunitukana. Yaani follow. Yaani haina sababu ya kuweza ung'ang'anie, kwani kuwa na followers, kuna watu wana tuzo za Grammy hata followers milioni 1 hawajui.